Bado zingalipo, anadondosha kule pasi kwake Simeone, anakataa kule beki wa kupanda na kushuka, anazungumzia utamwita Derrick. Derrick hapana, kata kule wa kwanza Shabana, lakini anakataa tena, zungusha wa kwanza, hawa ni Kakamega, kata wa kwanza, wa pili, mwacha pale chini, namna gani hapa? Kuna mtu anaenda pale chini, utasalia kuniita Crispinas Shikuku almaarufu Papa Chris. Kumbuka kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, Facebook fan page, najiita Journalist Chris. Hiyo page ina grow mbaya sana, sasa hivi nimefikisha watu 6,000 kuhakikisha kwamba matangazo yako safi kabisa. Kumbuka fainali nitaileta live kwenye hiyo page kuhakikisha kwamba mashabiki, kuna mashabiki wakubwa kwenye hiyo page, kuna Stephen Mkangai, kuna Hassan Manawali, kuna Papa Rocho, mashabiki ambao wanazidi kushabikia kazi ya Papa Chris. Haya, katikati kuja kwanza, katikati tena anavuka, tokeza kuna mchezaji Kina Kinaki, kata wa kwanza, wa pili, anatisha, zungusha, mwaga kule pasi katikati tena, wanakataa msikilizaji wangu na mtazamaji, hawa ni Kakamega. Kata mtu anamwacha pale chini, zungusha kwanza kwake Austin. Austin angalia kwa wapi? Katikati, katikati kwake Daniel, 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 Austin tisha, angalia kwa wapi? Leta kule minus, katikati tena mstatili, tokeza kule beki kabisa, anasema kwamba mimi hapa nataka machezo hapa. Haya, katikati ya mviringo tena, zungusha kwanza kwake Derrick. Derrick anaangalia kwa wapi? Derrick piga kule bavuni mwa uwanja kwake Moses. Moses anaangalia kwa wapi? Kwake Derrick. Anaangalia kwa wapi? Funguka. Anaangalia kwa wapi? Leta kule pasi, anaua ndege. Anapiga shuti, lingelipata mwewe angekuwa ni kitoweo. La haula. Sasa tatizo na Kakamega, Kakamega wanacheza mechi nzuri, lakini wanaona malango 10. Hilo ndilo tatizo, lakini Kakamega wanacheza mechi nzuri zaidi. Wacha tuone labda mwanzo tu mkoko unazidi kualika maua. Kakamega wanacheza mechi nzuri, mechi tamu tena zaidi. Labda nikushirikishe mwenzangu, je, wewe, asante. Hata kipindi cha kwanza kimekwisha tamatika, msikilizaji wangu na mtazamaji, yamaanisha kwamba tutakuwa tukienda katika kipindi cha mapumziko, lakini kabla tuweze kwenda katika kipindi cha mapumziko, tafadhali naomba cameraman wangu ako wapi? Cameraman, simama hapo kamera. Cameraman, simama hapo. Naomba basi nipate mashabiki. Kila shabiki anakuja.